Watakuleta kimako katika ulimwengu. Tangu lini mwanamke akawa imamu? Tangu lini mwanamke akachinja? Ukome na kauli hiyo, hatakuisikia tena.
Hatimaye, baada ya kongamano na viongozi mbalimbali wa kidini pamoja na wasomi tajika wa Kiislamu, Baraza la Ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC limetangaza msimamo wao kuwa kadhi mwanamke ni haramu.
Katika mafundisho ya dini ya Kiislamu, mwanamke ni haramu kuwa chief kadhi.
Ni katika kongamano hilo hii leo ambapo mwenyekiti wa kitaifa wa baraza hilo Alhaj Sheikh Juma Ngao ametangaza.
Kama wanawake wataka kuwa makadhi wa mahakama za demokrasia au mahakimu, wawe huko, lakini kwa ukadhi ambao ni wa kufungisha ndoa, kusikiza kwa kufungisha ndoa, talaka, mirathi na mambo mengineyo, kuambatana na mafundisho ya Qur'an na hadithi, mwanamke haruhusiwi kuwa kadhi au chief kadhi katika sheria za Kiislamu. So jueni lugha na msichanganye watu na lugha. Kama hamjui ulizeni wajuao. Scientifically, mwanamke katika hedhi mudi yake hubadilika, hasira huwa nyingi, haeleweki. Na kuwa si vizuri kwa mtu sampuli hiyo kutoa hukumu za Kiislamu akiwa na muda ambaye haikubaliki. Kuna wakati wa kubeba mimba, anaweza kumchukia mtu bila sababu. Kuna uzito wa kutosha wa kumtatiza mama kwa mjamzito kwa miezi 9. Hali kama ile katika ujauzito, kumwambia hukumu kesi na kusikiza kesi huwa si rahisi hivyo. Akijifungua kwenye kuonyesha, na kuna muda mrefu karibu siku 40 nzima takriban hayuko tohara, hawezi kwenda mahakamani akahukumu kesi, kushika Qur'ani na kutoa na kuhukumu kesi. Ziko sababu nyingi. Hawezi kuswalisha mwanamke hata swala ya kawaida. Mwanamke mwenyewe mtoto wake alomzaa hawezi akatoa idhini aolewe, hana idhini ya kumwozesha mwanawe. Hawezi kutoa idhini kwa wali, kwa binti yake huyu mama, na hawezi kuozesha mwingine wala kuachisha. Sheria imemfunga. Kwa hivyo, kwa haya mengi na mengi tu, Baraza Kuu la Ushauri na madhehebu mengine yaliyoko hapa, tunawafahamisha nchi nzima kwamba mwanamke kuwa chief kadhi ni haramu na haiwezekani.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa KEMNAC Abubakar Amin Al-Alawi amesema mujitamaa wa Kiislamu haupaswi kugawanywa katika suala hilo kwa kupigia mfano mataifa mengine yaliyo na makadhi wanawake, akisema tamaduni zinatofautiana.
Tusiwe sisi ni wa kupokea kila tunalolisikia ama kila tunalolipata kwa wenzetu na sisi tukaiga. Wao wana nchi zao, wana na kanuni zao, na sisi kwetu tuna kanuni yetu na tamaduni zetu. Sasa tusilete mgongano ambao utakuwa hauna tija, isipokuwa ni kutugawanya sisi Waislamu na kuonekana kama ambaye ni watu hatuna uongozi wala fikra panufu katika jamii zetu hizi.
Ni wakati huo huo, kwa kinywa kipana, Sheikh Amir Zani ameapa kuwapigia dua za kuwaapiza wanaopigia debe kadhi mwanamke, akionekana kuwakemea kwa kuwaambia wakome.
Wale wakina mama wa Kiislamu ambao wamejitolea kung'ang'ana na kiti cha Chief Kadhi, hilo ni kosa na tunawakanya. Kama Mama Fatuma Juma, hebu rudi katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona haumo katika kitengo kama hicho ndugu yangu, kwa sababu angekuwa basi kadhi ni Fatuma binti Rasuli, itakuwa wewe Fatuma Juma. Wewe unataka kumwasi Mwenyezi Mungu karne hii? Haiwezekani. Tulia. Ikiwa ni ushauri wa kuandikwa katika ofisi ya Chief Kadhi, sisi tutakulalamikia uandikwe kazi, lakini uchifu kadhi katu, na ukisubutu ukilazimisha, tutakuombea dua sisi. Allahu Akbar. Toto yote watakuleta kimako katika ulimwengu. Tangu lini mwanamke akawa imamu? Tangu lini mwanamke akachinja? Ukome na kauli hiyo, hatakuisikia tena.
Ama kuhusu mswada wa kupandikiza mbegu za wanaume wanawake maarufu kama the Assisted Reproductive Technology Bill 2019, KEMNAC wamepinga kwa kauli moja, Ngao akifichua kuwa utaongeza tabia za uhanithi na usagaji, akitoa changamoto kwa viongozi na wabunge wa Kiislamu kuupinga vikali.
Aliotoa sperms hana haki za uzazi. Aliyetoa sperms hawezi kurithiwa. Tuona kipengele hiki na vinginevyo vita promote homosexuality hapa Kenya na vitaua wanawake kuolewa na wanaume na wanaume kwa wanawake, na vita promote magei wenye kuoana waume wawili kutafuta watoto kwa njia hii, halafu mtoto yule akizaliwa babake mume na mamake mume, tunaharibu familia. Tunalani vikali bili hii na tunaliomba bunge, spika wa bunge asimamishe bili hii isizungumzwe mpaka itakaporekebishwa na vipengele tata kutolewa.
Sasa huyu ummuhu ni yupi? Mamake yupi? Ikiwa leo mamake hapa mbiwa sie, isipokuwa ni yule alibeba mimba tu, lakini mama ni mwingine. Haya ni matatizo ambayo leo yasipotumiliwa akili vizuri na wanavyuoni wa dini wakalizungumzia swala hili, tutakuja ingia kwenye matatizo ambayo leo nchi hii itakuja kufikia mahali pabaya.
Tutakuwa nchi ya kivipi wanaume wamelegea? Haiwezekani. Tunataka wanaume chapakazi, wanaendeleza uchumi wa nchi na wanaendeleza uchumi wa kina mama, ili tusipate watu wengine hawana waume katika manjia.
Any MP who will not oppose this bill, then prepare yourself because you'll go home. We will mobilize our people all over the country, both Muslims and Christians. We will make a list of all MPs who will support this and who will oppose this bill. The one opposing, well and good. The supporting, home next year, inshallah. Na hatucheki na watu, jaribu utaona wewe.
Yani mke na mume katika tafsiri ni kwamba ni wale wanaoana, si kwamba yani watu wakae tu namna hii wakodishane, yani vitu vinaitwa hiyo bili mnayoizungumza, wakodishane, wapatikane watoto ambao kwamba hawajulikani kwamba wametoka wapi waenda wapi. Sisi na ndugu zetu wa Kristo, haya hayako katika Biblia wala katika Taurati wala katika Injili na mwisho katika Al-Qur'anul Karimi hayako. Wa ndugu zetu wabunge wa Kikristo, hili sisi kwa imani zetu kama wafuasi wa kidini twataka mchamke, mliangalie kwa makini, msiangalie kazi, na imani za kidini zifanye kazi.
Jonathan Mwanzia,
Ukome na kauli hiyo, hataki kuisikia tena.
Al Shifaa TV, Mombasa.